Basi huyu dada yeye alikuwa anateswa kinoma, yani huyu dada alikuwa anaumizwa kinoma na mapenzi unaambiwa. Na wakati huyu dada ni pisikali kinoma. Basi huyu dada yeye akaamua kuja kumtafuta huyu mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Jimmy. Ili mshikaji Jimmy wapendane kinoma na huyu dada Jibola ili wamkomoe ex wake na huyu dada Jibola, kwa sababu Jibola yeye alikuwa kaumizwa kinoma na ex wake. Lakini kumbe huyu mshikaji Jimmy, huyu mshikaji kavurugwa kinoma, na huyu mshikaji hapa alipo unaambiwa haelewi kabisa. Basi huyu dada yeye akajikuta anampenda kinoma huyu mshikaji ili wamkomoe ex wake na Jibola. Oya, kilichomkuta huyu dada Jibola mbona hakuamini? Unaambiwa dada alitoa bonge moja la mlio. Huyu mshikaji alichomfanya huyu dada haamini. Tazama huu mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha omba yako hapo chini kwenye komenti. Eti kwa nini ndoa za zamani zilidumu sana kuliko ndoa za siku hizi? Kwa nini ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kinoma na ndoa za siku hizi hata hazidumu? Dondosha komenti yako, unafikiri ni kwa nini? Na komenti yako itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, pana huyu mshikaji mmoja jina lake anaitwa Jimmy. Basi huyu mshikaji Jimmy alikuwa anapiga tizi kinoma akiwa na washikaji zake. Basi Jimmy yeye alikuwa anapiga tizi tu, anapita hapa mtaani, mshikaji anakimbia kinoma yakiwa ni majira ya asubuhi. Basi baadaye huyu mshikaji Jimmy akawa anapiga tizi kinoma na baadaye anakuja kuagana na marafiki zake. Basi Jimmy anakuja kurejea nyumbani. Basi mshikaji akawa anazama hapa ndani mjengoni, na hapa ndani mjengoni basi mshikaji anaishi na mama yake. Basi mama yake na huyu mshikaji Jimmy anakuja kumwambia, leo mwanangu Jimmy kuna bonge moja la surprise. Basi kweli mama akawa anamfumba macho Jimmy na ile tayari basi anakuja kumleta hapa chumbani. Basi ile Jimmy anakuja kufumbua macho, mama amemletea bonge moja la surprise unaambiwa. Mama amemletea bonge moja la piskali. Basi huyu dada piskali jina lake anaitwa Jibola. Basi mama anakuja kumtambulisha mtoto wake Jibola kwa huyu dada, lakini mshikaji Jibola yeye akawa anatazama tu. Basi mshikaji ile akawa anashangaa tu. Basi mama anakuja kumwambia, leo mwanangu nimekuletea bonge moja la piskali. Kwanza unamuonaje huyu dada? Maanake ni bonge moja la dada piskali. Unamuonaje huyu dada jinsi alivyotoka chicha? Basi huyu mshikaji Jimmy yeye akawa anashangaa tu unaambiwa. Basi mama yeye akawa anashindwa kabisa kumuelewa mtoto wake, yani kamletea bonge moja la piskali halafu mtoto wake Jimmy basi ile anashangaa shangaa tu. Na huyu mshikaji Jimmy basi anasema kabisa yeye hivi sio vitu vyake yani. Basi udada akawa anasema anataka kuondoka, lakini mama akawa anasema hapana, mwanangu Jimmy hakikisha baadaye mnaenda kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Lakini huyu mshikaji Jimmy basi hata akawa hataki ukaribu na huyu dada. Basi baadaye ile wakakubaliana kwamba jioni waende wakapate chakula pamoja. Basi kweli wakafunga safari mpaka majira ya jioni akawa anapata chakula mazingira haya. Basi huyu dada Jibola akawa anashangaa huyu mshikaji anapata chakula, lakini huyu mshikaji kakausha mikausho mikali unaambiwa. Basi Jibola ile akawa anashangaa tu, yani msichana mzuri kama mimi alafu wewe unakula chakula umekausha tu hautaki hata kuniongelesha. Basi mshikaji yeye akawa anamtazama tu huyu dada, anasema ile samani, lakini huyu dada anasema hapana, yani we haiwezekani, msichana mzuri kama mimi alafu unapata chakula na mimi hautaki hata kuniongelesha. Lakini huyu mshikaji Jimmy, basi mshikaji Jimmy akaa akatulia tu anamtazama huyu dada. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Jimmy leo akiwa hapa nyumbani, huyu dada basi anakuja kumcheki huyu mshikaji Jimmy ili leo watoke. Basi mama yake na Jimmy unaambiwa alikuwa anafurahia kinoma kumuona Jimmy basi na Jibola leo wanatoka tena pamoja. Basi baada ya kutoka, mama akawa anapokea simu, anasema siwezi kuamini leo mtoto wangu basi katoka na udada Jibola. Basi kweli Jibola wakiwa na mshikaji wametoka pande hizi, basi leo wanaendelea kufurahia kinoma. Kumbe udada Jibola, udada yeye kaachwa na mpenzi wake hivi karibuni. Basi udada Jibola yeye akawa anamwambia Jimmy kwamba unajua Jimmy, mimi nataka nitengeneze mahusiano na wewe ili nimkomoe ex wangu, manake ex wangu kaniacha tu siku za hapo nyuma karibuni. Basi mshikaji Jimmy yeye akawa anashangaa tu, kumbe huyu dada katengeneza ukaribu mkubwa na huyu mshikaji ili huyu mshikaji Atengeneze mahusiano na huyu dada. Kumbe huyu dada yeye anataka aonekane kama yupo kwenye mahusiano na amuumize ex wake. Basi mshikaji Jimmy yeye akawa anashangaa tu, dada namna gani vipi huyu? Basi lakini baadaye mshikaji Jimmy akamwelewa huyu dada. Basi kweli hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma, wanafurahia kinoma. Lakini kumbe huu karibu, basi huyu dada yeye anataka tu kumkomoa ex wake. Basi ile wakawa wanapiga picha pamoja na huyu dada anaposti. Hii yote huyu dada Jibola yeye anataka tu kumkomoa ex wake. Basi dada akaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mshikaji Jimmy, ile wana vibe tu. Basi ex wake na huyu dada ni mshikaji mmoja hivi anaitwa Steven. Basi huyo mshikaji inaonekana hajali kabisa, manake huyu dada yeye anaposti picha yuko na mpenzi wake mpya, lakini mshikaji hajali. Basi huyu dada yeye akaamua kumpigia simu kabisa huyo ex wake mshikaji Steven ili amkomoe. Basi huyu dada akanajifanya kama vile yupo kwenye mahusiano na anazungumza na mpenzi wake mpya ili huyu mshikaji Steve asikie, lakini huyu mshikaji Steve basi mshikaji hata ajali, lakini akasikia huyu dada kama kuna mshikaji anazungumza naye. Basi na mshikaji Steven yeye akawa anasikia, basi akawa anashangaa huyu dada Jibola ina maana kashaingia tena tayari kwenye mahusiano. Kumbe huyu dada hii yote anaigiza tu, hata hayupo kwenye mahusiano. Huyu mshikaji Jimmy ambaye yuko naye yeye ametengeneza naye ukaribu tu, wala si mpenzi wake. Basi kweli baadaye huyu mshikaji Jimmy akawa anaondoka, lakini huyu mshikaji mara ghafla akawa anadondoka. Basi huyu mshikaji kama kuna namna anaumwa hivi, lakini huyu dada Jibola basi akawa anamsaidia huyu mshikaji, na hawa wawili basi sasa hivi wanaendelea kuwa karibu kinoma, na huyu dada Jibola anaigiza kama anampenda huyu mshikaji Jimmy ili yote amkomoe ex wake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji Jimmy basi akawa anapiga tizi na marafiki zake. Basi baadaye mshikaji Jimmy baada ya kupiga tizi na marafiki zake, basi Jimmy akawa anarejea nyumbani. Basi mama akamwandalia msosi mmoja mzuri kinoma. Jimmy akawa na vibe tu na mama hapa mjengoni. Lakini baadaye Jimmy basi mshikaji anakuja kwa bafuni, mshikaji kama hajisikii poa kabisa. Mshikaji kama kuna namna fulani hivi Jimmy anaumwa, lakini Jimmy huwaga asemi. Basi huku ni upande wa pili kwa Jibola, huyu ex wake na Jibola mshikaji Steven basi anakuja kwa Jibola anataka ile warudiane, lakini hudada Jibola anakataa kata kata, anamwambia huyu mshikaji Steven, Steven sikia, mimi sasa hivi nimeshapata mtu, mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Basi kweli hudada Jibola yeye akawa anakamata gari na tayari kabisa anakuja kwa mshikaji Jimmy. Basi hawa wawili wanaendelea kutengeneza bonge moja la ukaribu, lakini kumbe hudada Jibola yeye hata hampendi Jimmy, anazidi kutengeneza ukaribu na Jimmy ili amkomoe yule mshikaji Steven. Basi kweli Jibola pamoja na mshikaji Jimmy wakaendelea kutengeneza bonge moja la ukaribu. Hawa wawili basi wana vibe tu hapa nyumbani. Basi baadaye Jimmy anakuja kurejea kwa mama. Basi mama anakuja kumwambia mwanae Jimmy, yani mwanangu Jimmy, usije ukamwacha ule dada Jibola. Kumbe mshikaji yeye hampendi kabisa Jibola. Basi akawa anamwambia hapana, mi Jibola namchukulia kama rafiki yangu tu, yani mama mi simpendi kabisa Jibola. Basi mama akawa anapiga makelele kinoma, hamuelewi kabisa umwanae Jimmy, yani pisikali kama ile, afu mtoto wake anaiacha tu. Huyu mtoto wake kuna namna huyu. Basi mshikaji Jimmy akawa anazama chumbani. Huyu mshikaji kuna hizi dawa anatumia, anavyotumia hizi dawa mshikaji Jimmy anajisikia maumivu kinoma, unaambiwa. Basi Jimmy hata sijui anaumwa nini, na hizi dawa kama zinamuongezea siku. Basi mshikaji Jimmy baada ya kutumia hizi dawa, mshikaji kama ana mawazo kinoma yani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huyu dada Jibola leo kalala hapa ndani. Basi huyu dada Jibola kama kuna namna naye anajisikia anaumwa hivi. Basi mshikaji Jimmy yeye akawa anampigia simu huyu dada ile kumuuliza anaendeleaje. Basi huyu dada akasema kuna namna anaumwa hivi, yuko nyumbani hata hajisikii sawa. Basi Jimmy akamwambia ni Jibola, nikitoka tu hapa kazini basi Jibola nitakuja kukutazama. Basi kweli baadaye mshikaji Jimmy akawa anakuja anamtazama huyu dada Jibola, na mshikaji Jimmy yeye anamjali kinoma huyu dada Jibola, licha ya kwamba hawa wawili wametengeneza ukaribu mkubwa kinoma, ila hawapo kwenye mahusiano. Basi huwezi kuamini, mshikaji Jimmy baada ya kuja kwa hudada Jibola, basi mshikaji alimpikia hudada hapa ndani. Oya, mshikaji alimjali hapa ndani, mshikaji alimfanyia hudada hapa mjengoni kila kitu unaambiwa. Oya, ilikuwa sio poa, yani mshikaji anamjali kinoma hudada Jibola, na hudada Jibola basi yeye akawa anajisikia vibe kinoma jinsi ambavyo mshikaji Jimmy anamjali hudada Jibola. Basi hawa wawili wakaendelea kuwa karibu hapa mjengoni, full ka vibe fulani hivi, yani raha tu mzee. Basi mshikaji akaendelea kumbembeleza bibie mpaka baadaye bibie kalala fofofo. Basi mshikaji akawa na rekodi video, anamwachia huyu dada kwamba naona sasa hivi umelala fofofo, basi bye, mi naondoka, manake sitaki kukusumbua kipindi ambapo mi naondoka. Basi kweli huyu mshikaji Jimmy akawa anaondoka. Basi baada ya kurejea huko nyumbani, Jimmy akawa anapiga tizi na marafiki zake. Basi mara ghafla leo mshikaji Jimmy kipindi anapiga tizi, mara ghafla Jimmy ile akawa anadondoka tu, kwa sababu mshikaji alikuwa anajisikia maumivu makali kinoma. Basi baadaye mshikaji Jimmy akaletwa hapa nyumbani na kuna daktari alikuwa anamtazama huyu mshikaji Jimmy. Kumbe mshikaji Jimmy basi ana kansa, na mshikaji Jimmy Kumbe hana hata siku nyingi za kuishi, na alikuwa anatumia hizi dawa za kumsaidia tu aendelee kusukuma siku. Basi daktari baada ya kumpima Jimmy akamwambia Jimmy aendelee kutumia hizi dawa, manake Jimmy basi kuanzia sasa hivi mshikaji ana miezi michache kinoma ya kuishi. Basi mama akawa anamfariji kinoma mwanae Jimmy. Basi mama akawa anamwambia mwanae Jimmy kila kitu kitakuwa sawa. Basi Jimmy akawa anafarijiwa kinoma na mama hapa mjengoni. Basi huku upande wa pili ni kwa huu dada Jibola. Basi Jibola akawa anazungumza na urafiki yake kwamba hii leo huu dada Jibora basi anajiandaa ile tayari kabisa kwenda kuvishwa pete na ule mshikaji Steven. Basi huyu dada rafiki yake na Jibora ndiye ambaye alikuwa akimshauri Jibora kwamba Jibora, wewe nenda kakubali kuvishwa pete na Steven. Lakini huyu dada yeye si kwamba anampenda Steven, ila huyu dada rafiki yake basi akawa anamshauri kinoma kwamba Jibola, wewe na Steven mmetoka mbali kinoma, wewe nenda kakubali kuvishwa pete na Steven. Basi kweli hudada Jibola akawa anajiandaa, ile dada akatoka chicha kinoma ile tayari kabisa kwenda kuvishwa pete na aliyekuwa ex wake Steven. Basi kweli mshikaji akawa anamvisha pete udada, lakini udada akaja kushtuka, anagundua kumbe mshikaji alishawahi kumuumiza kinoma. Basi udada Jibola, dada akawa anatoka kwenye hii gari anakimbia, dada anatoka nduki nduki kwenye hii gari, dada hataki kabisa kuvishwa pete na mshikaji unaambiwa. Basi dada baada ya kutoka kwenye gari, dada alikuwa na maumivu kinoma, dada anakuja kurejea nyumbani. Basi akiwa hapa ndani bibi Jibola akawa anaumia tu, anakumbuka jinsi ambavyo yule mshikaji alimuumiza, afu yule mshikaji alikuwa anataka kumvisha pete leo. Basi dada Jibola hapa chumbani alikuwa anaumia kinoma, basi ile machozi yanamtoka tu. Basi bibi Jibola siku ambayo inafuata basi akawa anafunga safari, anakuja kwa mshikaji Jimmy. Mshikaji yeye ametengeneza naye ukaribu ili amkomoe ex wake. Basi huyu dada alipokuja kwa Jimmy, huyu mshikaji Jimmy basi akawa anamkaribisha huyu dada hapa ndani. Basi akiwa hapa ndani, huyu dada akawa anapiga story na mshikaji Jimmy. Basi bibi anasema alikuwa na wasiwasi kinoma na mshikaji Jimmy, manake mamake na Jimmy hata hajampigia simu Jibola kumwambia Jimmy anaendeleaje. Basi bibi Jibola akawa anamuuliza mshikaji Jimmy anaumwa au vipi? Basi mshikaji Jimmy yeye mshikaji akawa amepoa fulani tu. Basi Jimmy akawa anamkaribisha Jibola ndani, lakini Jibola basi akawa anamuuliza maswali mengi kinoma Jimmy hapa ndani. Jimmy ulikuwa hupatikani kwenye simu, Jimmy ulikuwa wapi? Manake udada Jibola kama na wasiwasi kinoma na umshikaji Jimmy. Udada yeye alikuja kutengeneza ukaribu na Jimmy ili tu amkomoe ex wake. Lakini udada Jibola sasa hivi basi anajikuta anamuelewa kinoma umshikaji na anajikuta anamjali kinoma huyu mshikaji. Basi Jibola akawa anamuuliza Jimmy alikuwa wapi, kwa nini alikuwa hapatikani? Basi Jimmy akawa anajibu, unajua kwamba nilikuwa sipatikani sio kwamba nilikuwa nakukwepa wewe, ila nilikuwa hospitali. Basi Jibola akawa anampiga maswali kinoma Jimmy, hivi Jimmy unanipenda kweli? Lakini Jimmy basi akawa anajibu kwamba anampenda udada kama rafiki yake. Basi udada Jibola akawa anajisikia vibaya kinoma, yaani unanipenda mimi kama rafiki yako? Basi baadaye hao wawili wakaendelea kupiga stori, wakaendelea kwa karibu, wanafurahia kinoma. Basi udada anamwambia mshikaji Jimmy anampenda kinoma, waendelee kuwa pamoja. Basi anamuuliza mshikaji Jimmy kweli anampenda? Lakini mshikaji anasema mimi kweli nakupenda, lakini hatuwezi kuwa pamoja. Basi udada akawa anampiga maswali kinoma Jimmy, kwa nini hawawezi kuwa pamoja? Basi ile dada Jibola akawa na hasira hadi sio poa. Basi mshikaji Jimmy kwa hasira baadaye akajikuta anaropoka kwamba mimi siwezi kuwa na wewe Jibola kwa sababu mimi nina kansa, halafu mimi nitakufa hivi karibuni tu. Mimi kweli nakupenda kinoma Jibola, lakini Jibola siwezi kuwa na wewe, mimi nina kansa, mimi nitakufa hivi karibuni tu, na ndio maana hata hukunikuta kwenye mahusiano. Da, basi bibi Jibola alijikuta anaumia kinoma, unaambiwa. Manake Jibola alikuwa anampenda mshikaji kupita maelezo, na huyu mshikaji anakuja kumwambia hii leo ana kansa, na huyu mshikaji hana hata siku nyingi za kuishi kwa mjibu wa daktari alivyomwambia. Basi bibi Jibola alijikuta anaumia, bibi Jibola alijikuta analia hapa mjengoni. Bibi Jibola yeye alikuja kutengeneza ukaribu na huyu mshikaji ili amkomoe ex wake, na sasa hivi anakuja kujikuta anampenda kinoma huyu mshikaji. Kumbe na mshikaji Jimmy naye pia ana kansa, atakufa si muda mrefu. Basi hapo ndio palikuwa patamu kinoma. Oya, ilikuwa sio poa mzee. Basi mama yake na Jimmy akawa anamfariji kinoma Jimmy, maana yake anajua kabisa mtoto wake Jimmy ana kansa na Jimmy huenda atapoteza maisha si muda mrefu. Basi huko upande wa pili kwa bibi Jibola, unaambiwa bibi Jibola bibi analia kinoma, manake udada alikuwa anampenda kinoma umshikaji Jimmy, na ndio anakuja kujua sasa hivi kumbe umshikaji Jimmy ana kansa. Oya, dada alimwaga mchozi, unaambiwa dada Jibola analia kilio cha dunia nzima. Basi upande wa pili kwa mshikaji Jimmy naye, umshikaji naye basi naye amekaa hapa Ndani hata hataki kula chochote kile. Umshikaji naye pia ana stress kinoma, manake naye pia kuna namna anajikuta alikuwa anampenda kweli yule dada Jibola, lakini huyu mshikaji ndio vile hana maisha mengi ya kuishi hapa sayarini tena. Basi mama yake na Jimmy akawa anaendelea kumfariji tu Jimmy hapa chumbani. Basi Jimmy akawa anaendelea kulishwa chakula na mama na anafarijiwa na mama. Basi upande wa pili kwa Jibola, rafiki yake na Jibola anakuja. Basi Jibola akawa anamueleza rafiki yake kwamba unajua kuna moja kati ya mkaka nilitengeneza naye tu ukaribu, lakini nimekuja kujikuta nampenda kinoma huyu mkaka. Kumbe huyu mkaka Jimmy ana kansa na huyu mkaka ye hana hata siku nyingi za kuishi. Basi da, alafu mimi nampenda kinoma, yani sijui itakuwaje. Lakini huyu rafiki yake na Jibola basi akawa anamwambia Jibola, wewe usiwaze, yani kama unampenda wewe muoneshe tu unampenda kwa kipindi ambacho utakuwa naye, wewe mjali tu na umpende, yani hata usiumie. Basi kweli siku ambayo inafuata bibi ya Jibola akawa anafunga safari anakuja kwa umshikaji Jimmy. Basi dada anakuja kusema yani kwa kipindi ambacho nimekuwa karibu na wewe nimejikuta nafurahia kinoma, yani Jimmy ndio umesababisha mimi nimemsahau kabisa ule mshikaji Steve ambaye aliniumiza. Manake Jimmy wewe umekuwa ni bonge moja la faraja kwangu. Basi udada Jibola akawa anasema yuko tayari kuendelea na umshikaji Jimmy kwa namna yoyote ile. Basi kweli baadaye Jimmy pamoja na bibi ya Jibola wakaendelea kuwa karibu na hawa wawili basi wakaendelea kuvibe tu. Udada Jibola haijalisha kwamba umshikaji Jimmy ana kansa na umshikaji Jimmy atapoteza maisha si muda mrefu. Basi dada Jibola pamoja na Jimmy wenyewe wakawa wanaendelea kuvibe tu. Oya, hili penzi lilikuwa sio poa, hawa wawili walikuwa wanaenjoy unaambiwa. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, hawa wawili basi wanaendelea kufurahia tu. Udada Jibola pamoja na Jimmy wanaendelea kuwa karibu, basi wanaendelea kuvibe hapa mjengoni. Basi siku ambayo inafuata daktari anakuja kumtembelea Jimmy na anakuja kumwambia Jimmy aendelee kutumia zile dawa za kuongeza siku, manake Jimmy hali yake bado sio nzuri. Mamake na Jimmy pamoja na udada Jibola wakaendelea kumfariji kinoma umshikaji Jimmy, na udada Jibola basi anamfariji kinoma mshikaji Jimmy. Oya, udada anasema anampenda umshikaji Jimmy kwa chochote kile ambacho kitamkuta. Basi huyu dada Jibola yeye akaendelea kuwa karibu na Jimmy. Basi ikawa ni miezi kadhaa baadaye, basi huwezi kuamini hii leo hapa ndani pana msiba mzee. Yule mshikaji Jimmy basi tayari ameshapoteza maisha na udada Jibola, basi Jibola anaumia kinoma. Hii familia huwezi kuamini imekapa ina majonzi kinoma, tayari mshikaji Jimmy ameshapoteza maisha mzee. Basi udada Jibola alikuwa anaumia huyo, lakini Jibola basi akawa anatazama hizi video za kumbukumbu jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na umshikaji Jimmy. Basi bibi Jibola alikuwa na huzuni kinoma, lakini akitazama hizi video jinsi ambavyo alikuwa anatabasamu, basi bibi Jibola akajikuta anafurahia kinoma jinsi ambavyo anatazama hizi video walivyokuwa anafurahia na Jimmy. Basi baadaye bibi Jibola alikuwa na huzuni, lakini akajikuta anatabasamu tu kwa jinsi ambavyo bibi Jibola walikuwa anafurahia kinoma na Jimmy. Basi Jibola akiwa anatazama hizi video hapa chumbani, bibi Jibola huwezi kuamini analia. Bibi anaumia tu kwa sababu tayari mshikaji Jimmy ameshapoteza maisha. Na basi mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeuonaje huu mzigo wa filamu? Na huu mzigo wa filamu umekufunza nini? Embu dondosha komenti yako hapo chini niambie. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti kwa nini ndoa za zamani zilidumu sana kuliko ndoa za siku hizi? Kwa nini ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kinoma na ndoa za siku hizi hata hazidumu? Dondosha komenti yako, unafikiri ni kwa nini? Na komenti yako itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys.